So bahati yangu we, stahiki stahiki yangu.
Ah, bado mmelala? Amkeni, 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 amkeni. Mnalala mnadaiwa. Nyumba ya baba yenu hii, amkeni. Yaani nagonga hodi bado mmelala, nitavunja mlango. Kumbe hamnijui. Sizalao hizi. Njoo, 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 njoo. Unataka kunikimbia? Nimekuona, njoo, nimekuwahi. Sogea hapa hapa nyumba naongea huko huko.
Habari za saizi kiongozi.
Sijajua zile habari za saizi au ni za baadaye. Kilicholeta hapa ni kodi yangu. Haya, kodi.
Mimi saizi sina pesa, mwenzangu katoka. Nadhani akirudi atakuwa amepata chochote kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hutojali urudi baadaye kwa ajili ya kuja kuchukua pesa yako.
Mwenzako katoka, leo kutafuta chochote kitu. Mimi nibaki nawasubiria hapa. Kwa mimi nitakula nini?
Lakini rudi tu baadaye kuchukua pesa yako, atakuwa amepata na imani. Samahani kiongozi. Nilikuwa naomba kama hutojali.
E, najali sasa yako nisijali kodi yangu. Na akili gani?
Simaanishi kodi. Nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba hapa nilipo mimi sijala chochote toka asubuhi. Si njaa, nilikuwa naomba kama hutojali unisaidie shilingi 2000 niende nikatafuta chochote kitu cha kula, alafu baadaye mwenzangu akija tutalipia pale ambapo mtudai kodi ya miezi 2 tutajumlisha pamoja na 2000 alafu tukupatie.
Ukistaajabu ya Musa, makuyo utaona ya wapangaji. Kijana, mwenzako anavuta bangi, uone ilia kwenye wali, si ndio?
Hapana, mimi sivuti bangi lakini.
Unavuta nini? Subira. Jioni nikirudi nikute pesa yangu. Nikute nini?
Pesa yako.
Rudia la mwisho, nikute nini?
Ukute pesa yako.
Narudia tena nirudi nikute nini?
Pesa yako.
Naenda. Sina.
Kaka, 500 basi.
Tunaenda Ooh, stahiki. Oh, yeah, yeah, yeah. Stahiki, stahiki yangu. Stahiki, yeah, yeah. Stahiki, stahiki yangu. Oh, stahiki ndo daraja langu.
Namshukuru sana mjomba kwa kujua hata mimi nina uhitaji wa hiyo kazi.
Mimi ni rafiki wa mama yako. Nimekuona ukiwa mdogo sana. Wewe, mama yako pamoja na mjomba wako mlihama. Nimewamisi sana majirani zangu, hasa huyo mjomba wako. Vipi, bado mnaishi naye?
Mjomba alinieleza kila kitu kuwa uliblock moyo wake. Vipi sasa hivi unaishi wapi? Maana sikufahamu hata kwa sura.
Ah, kumbe ni rahisi tu kunipata, maana ni jirani tu na maeneo hayo. Japo na mimi nilihamia kwa Mzee Juma, jina maarufu Mzee Komwe. Ukifika maeneo yale, uliza kwa Mzee Komwe, watakuleta.
Hello mrembo. Wewe ni mrembo sana na umewaka kiasi kwamba wenye macho hafifu tumeweza kuona mwanga.
Samahani bro, kuna kitu.
Hebu funga hilo kopo lako kwa harufu mbaya inayotoka kinywani mwako, usije ukaharibu hali ya hewa.
Haikuwa kwa maana mbaya bro, na wala mimi sipo kwenye hizo fikira unazonifikiria. Mimi nitaka kukwambia.
Nini? Unataka kusema nini? Sahau kuhusu huyu mrembo, sio wa hadhi yako. Mtu mwenyewe Hata ukikutana na kichaa na kutema mate. Tafuta hela bro, upunguze kulalamika.
Hey, jamani we kaka, mbona unamnyodoa mwenzio kiasi hicho? Na mi naona hakuna kosa lililolifanya.
Brother, umaskini ndio ukoo wangu. Dharau, manyanyaso pamoja na kudharauliwa, hao ndo wazazi wangu. Lakini shida na matatizo, hao ndo marafiki zangu. Kinachonishangaza sasa, hata huyo mrembo uliyesimama naye hapo hajakwambia juu ya sura yako iliyojaa harara kama kalio la mbibi maskini. Mimi nilichotaka kukwambia ni kuwa umesahau wallet yako pale.
Samahani.
Stahiki, stahiki yangu, stahiki, so bahati yangu we. Stahiki, stahiki yangu. Ona stahiki,
Kwa hiyo umeshindwa hata kuwa na roho ya huruma mpaka unatufanyia haya.
zenu napambana nipate majaribu
IK, ina maana hujamueleza kuwa nimefuatilia pesa yake?
Muni, nimemwambia maneno mengi sana na nimemwomba vya kutosha, lakini hajataka hata kunielewa. Vipi, mmefanikiwa?
nahangaika kila kukicha, natapatapa kila kukicha, nimfate nani? Oh. Sina pa kulala hata pa kula, jua likizama nahisi kulia, nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Hii simu ni ya wizi. Kama sivyo, shika utoe password. La sivyo, kwa heri ya kutokuonana. Shika. Hapa kana kabufa haka nakachukua na matumizi nako. Alafu pia nimeona humu kuna kamswaki na kenyewe nitakatumia pia. Kuna kakipande ka sabuni nimekaona, nitakwenda natumia hata kupigia deki. Mimi naenda.
Hata rafiki yangu wa karibu ndiye ananipa yote maumivu, amesahau wapi tumetokea, amebadilika.
Hiyo simu umetoka kwa mwenye shamba?
Nakosa cha kujibu,
Okay. Na kama ndio hivyo, kwa nini hujatoa password? Kumekaaje hapo?
nafsi yangu iko pale pale.
IK,
Wengine wanaua kisa mali, wanaua kisa mapenzi.
kuna kanamna kajanyoka.
Tunaenda
Alafu kwa mwenye shamba sijapata chochote. Na kuhusiana na hii simu ni kama bahati tu Mungu kaamua kunipatia.
Babu uliye juu mbinguni, naamini kwa kuna majaribu kiasi hichi, utakuwa unatambua fika kwamba wanaona watu wangapi katika majaribu. Tazama ni wakati ambao ni mbaya kwetu hivi sasa, ni jioni ambayo ni hatari kwetu. Mazingira hatuna ndugu tofauti na mimi na wewe rafiki yangu. Kwa nini umeshindwa kuandaa jaribu lingine tofauti na hili? Kwa nini umeshindwa kuandaa mambo mengine tukuta? Kwani kuna watu wangapi ambao wanapaswa kuumia? Kwa nini usingetugawie wote, kila mmoja chukue mdogo dogo? Inawezekana vipi kutoka majukumu kubwa kiasi hiki? Mimi na rafiki yangu tutaenda wapi? Tazama ni namna gani tutaishi jioni ya leo. Tazama ni namna gani ambao sisi tutakula. Fanya kitu kwa ajili yetu siku ya leo, Mwenyezi Mungu. Wewe ndio muweza kila jambo. Tunaomba tukiamini kwa utatenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu mfalme wa amani.
Muni. Mimi nimechoka. Naona tunaelekea mbele tu, vipi tunaelekea wapi? Au una plani gani?
IK hapa kiufupi sina plan. Na wala sina mwelekeo kwamba tunaelekea wapi. Mimi nadhani tupumzike, huenda tukapata plan ni nini tutafanya.
Okay. Poa basi, labda tupumzike hapa hivi tuone namna gani tunaweza kupata plan.
Fresh basi.
Vipi? Hiyo simu iliyopigwa imeseviwa jina gani?
Hello mwanangu, nilitegemea utafika jana, lakini mpaka sasa hujafika.
Wewe ni nani? Na ulitegemea nitafika wapi? Na ni kwa ajili gani?
Itakuwa nimekosea namba au namba yangu kusevu. Wewe si jana tulikubaliana uje kwa getimani wangu.
Ooh, oh na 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 na, oh na na na. Stahiki, stahiki yangu.